Yes, bwana, mwaka 2024 umeingia kwa kishindo kutokana na kwamba stories zimekuwa nyingi na ni mwezi wa kwanza tu huu unakaribia kuisha, lakini tumeshafanya vitu vingi sana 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 katika sekta ya burudani, na hapa hii ni kumhusu Davido pamoja na Wizkid akihusishwa Burnaboy katika hili ambalo naenda kulizungumza hapa juu ya WhatsApp kuhusiana na hawa watu watatu ambao wamekuwa ni washindani ambao wana top ile list ya wasanii bora kabisa nchini Nigeria, na of course sasa hivi kwa Afrika zaidi tunaweza tukawazungumza kama wao ndio giants wa muziki kutokea barani hapa. WhatsApp kuhusiana na hawa watatu, kuna jambo ambalo limejitokeza na of course limezua gumzo mitandaoni na kuzungumzwa sana. Niko hapa kujuza yote, lakini kabla ya kuanza nikaribisha wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali gusa maneno mekundu ile subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa na mwendelezo wa chochote kinachoendelea kutokea katika sekta ya burudani, kwa sababu mimi niko hapa kujuza hayo yote. So subscribe, tuendelee kwa pamoja, usipite. Mimi ni Southboy na hii ni The Highlands Creation East Africa. Now, kuna issue ambayo imekuwa ikienda viral sana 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 mitandaoni lately kutokana na kwamba topic hii imezua gumzo. So kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kuanzia miaka 2012, 13, 14 hapo kipindi ambacho Wizkid pamoja na Davido walikuwa wanaanza ku blow up na kuanza ku top ile list ya wasanii ambao wanafanya poa nchini Nigeria. Of course imekuwa wao kwa kipindi kirefu sana cha miaka 7 mpaka 10 hivi, ambapo wao wawili ndio walikuwa wanazungumzwa kama ndio top artist ambao wanatokea nchini Nigeria na wao ndo washindani nao. Wamedumu hapo kwa miaka hiyo kadhaa, kama sio 7 ni 10 hivi. Walikuwa hawana mpinzani mwingine. It was all about Davido ama Wizkid. So wametesa sana kiwanda cha burudani kwa miaka yote hiyo, lakini tangu mwaka 2019 pale ambapo Burnaboy aliachia albamu yake Outside, ambayo for your information siku ya jana, naizungumzia tarehe 26 hivi au sio ya mwezi huu wa kwanza, ndipo kipindi ambacho album ya Burnaboy ilitoka na ngoma ambayo inaitwa Yeah, moja ya tracks kali kabisa kutoka katika albamu yake, ilimfanya a blow up na akafanikiwa, na sasa hivi tunamuona Burnaboy foundation yake kutoka ilikuwa hapo pale. Sawa. Burnaboy amekuwa na mafanikio consistently kuanzia mwaka 2019, 20, 21, 22, 23 na sasa tuko 24 na anaendelea ku make moves. So yeye pia ameingia kwenye list ya wasanii ambao wanafanya poa Nigeria. So ushindani ulikuwa kati ya watu hao watatu kwa miaka yote hiyo miwili mitatu ambayo imepita, kana kwamba ilikuwa inasemekana kwamba it was all about ni Burnaboy ama ni Davido ama ni Wizkid. Ushindani umekuwa hivyo kwa watu watatu, kwa maana kwamba Burnaboy aliongezeka katika ile list ya wasanii ambao na wenyewe pia wanakuwa na contest ile taji la ni nani msanii bora zaidi, lakini this time around imekuwa tofauti kutokana na kwamba kupitia podcast moja kuna jamaa ametoa comment zake na kusema kwamba yeye anadhani kwa sasa hivi tulipofikia, kutokana na mafanikio ambayo amepata Burnaboy, itakuwa ni kumkoshea heshima yeye kumshindanisha yeye pamoja na Wizkid na Davido. Why? Kwa sababu Burnaboy amefikia levels ambazo tunaweza tukamfananisha na mtu ama tunaweza tukamlinganisha ama kumcompare na mtu kama Drake ama Michael Jackson. Of course, you know ina sound weird, lakini that's the reality, na hayo ndo mawazo ya huyo mshikaji kutokana na kwamba yeye anaamini ya kwamba vitu ambavyo amefanya Burnaboy vimefika mbali ama vinakaribiana na vile vitu ambavyo amefanya David, amefanya, I mean, sorry, Drake pamoja na Michael Jackson enzi zake, au sio? Kipindi hicho yupo hapa, talking about shows, au sio, ku sell out shows, na sio tu shows za kawaida kubwa ambazo ni ma concert, ma festivals na vitu vingine, au sio? Lakini pia ongelea kuhusiana na swala zima la album selling, au sio? Album zake zimekuwa zinauza vizuri sana, anauza units nyingi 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 sana, lakini pia kwenye charts anakuwa anatambulika sana kwenye charts na ngoma zake zinaenda viral globally, au sio? So watu hawa ambao wanaweza kuzungumza, watu hawa wawili kwa maana Michael Jackson pamoja na Drake, ndio ambao wanaweza kucompare na Burnaboy kutokana na kitu ambacho anakifanya sasa hivi, rather than kumcompare na Davido pamoja na Wizkid, kwa sababu Davido na Wizkid wao hawajafikia mafanikio ambayo amefikia Burnaboy, kwa maana ya kwamba kwenye muziki awe anatamba kila sekta, sio tu kwenye kutoa ngoma hits, sio kwenye kufanya matua ambayo ni sellouts anajaza watu, lakini pia sio swala zima la kutoa albums ambazo zinadumu na kufanya poa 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 sana sokoni. Now imeenda viral sana na watu wengi wanajaribu kuagree na huyo jamaa, lakini wengi wanajaribu kumkataa pale ambapo anasema ya kwamba Burnaboy afananishwe na Wizkid, afananishwe na Michael Jackson pamoja na Drake. Why? Kwa sababu wanahisi hao watu wawili ni levels zingine kabisa, which is hata mimi pia na agree, kwa sababu levels ambazo alikuwa amefika Michael Jackson ni level ambazo kidogo ni out of lane ya Burnaboy, kwa sababu alikuwa ashafanya vitu vingi sana na vikubwa. Lakini pia hata ukimzungumzia Drake ambaye mara nyingi amekuwa akishindanisha na Michael Jackson, na yeye pia ameshafanya vitu vikubwa zaidi ya hivyo ambavyo anafanya Burnaboy. So nadhani Burnaboy anaweza akawepo somewhere kutokana na mileage ambayo ameipata akimwacha Wizkid pamoja na Davido, lakini to extent ambayo anaweza kumfananisha na Drake pamoja na Michael Jackson, I'm not sure, sina uhakika kama kweli anaweza kafikia level hizo. So what's up kuhusiana na wewe? Wewe comment yako ni ipi juu ya hili? Je, Burnaboy ni kweli amewapita Wizkid na Davido na anastahili kushindanishwa na Michael Jackson pamoja na Drake? Drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike video hii pale ambapo unaendelea kutizama. And of course kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali maswali mazuri kama haya unapata exclusive kabisa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa ukiwa nami Southboy, au sio? So cha kufanya, endelea kustick na sisi hapa hapa ili kuhakikisha kwamba haukosi chochote kile ambacho kinaendelea kutokea katika sekta nzima ya burudani, iwe Tanzania, iwe East Africa, iwe Afrika nzima ama global, kuhusiana na swala zima la music. Tuko hapa kudiscuss hayo yote.